Bila kusahau wagombea wa udiwani wa kata za wilaya hii ya Shinyanga. Viongozi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini na wazee wetu wa Shinyanga, machifu wenzangu na viongozi wa kimila, wasanii pamoja na makundi yote ya hamasa mliopo. Kazi na utu. Ndugu zangu wa Shinyanga, kwanza ni furaha yangu kuingia leo Shinyanga. Nimeingia Shinyanga nikipigia hodi pale kunaitwaje? Maganzo, wilaya Kishapu. Nimepigia hodi pale, wamenikaribisha Shinyanga. Sasa hiki ni kituo changu cha pili ndani ya Shinyanga. Lakini nataka niseme furaha yangu sijui au mshangao wangu. Yaani nimeingia kwenye huu uwanja sijaamini. Ningeambiwa funga kampeni hapa leo ningeridhika kabisa. Sijaamini kwa idadi ya watu niliowaona. Wana Shinyanga, uongozi wa mkoa na wilaya na waratibu wetu wa kampeni, hongereni sana. Sana sana sana. Lakini shukrani kubwa zaidi ni kwa wananchi wa Shinyanga kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Na hii ni ishara ya mapenzi makubwa kwa chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kwa viongozi wenu ambao wengi kati yetu ni wagombea. Mmeonesha imani kubwa sana. Shinyanga saluti, asanteni sana. Ndugu zangu wa Shinyanga, mengi yamesemwa na walionitangulia. Na Waswahili wanasema ukichonga mwiko manake unahifadhi mkono wako usiungue wakati unapika. Mwiko ndo unatangulia, mkono unabaki nyuma. Nami nimetengeneza vijana wengi hawa na wamekuja kusema yote hapa ili mimi niongee kidogo sana. Kwa hiyo nawashukuru vijana wangu kwa yale yote waliokuja kusema, ufafanuzi walioutoa yote. Kwa hiyo tumesikia hapa yaliyofanyika nyuma, wagombea ubunge wamesema, lakini na vijana wangu wameongea pia yaliyobaki ambayo yanapaswa kufanywa, na tumesikia mipango ambayo tumejipanga. Mkitupa tena ridhaa, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tumejipanga vyema kutekeleza yaliyobakia. Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Unaanza hatua, unakwenda hatua, unakwenda hatua. Kwa hiyo kipindi cha miaka 5 iliyopita tumekwenda hatua na tunajipanga kwa hatua za kipindi cha miaka 5 inayofuata. Na hii ni katika sekta zote: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, uvuvi, ufugaji, mabarabara, miundombinu, kote. Na yale ambayo tumejipanga kuyatekeleza yamo kwenye kitabu kidogo cha ilani, kitabu cha mkoa wa Shinyanga. Ndio tumeweka yote ambayo Chama cha Mapinduzi tutakwenda kuyatekeleza. Kwa hiyo kutokana na muda na kwamba ndugu zangu mmekuja kwa wingi, mpo toka asubuhi, lakini tumepata baraka ya jua kali, mimi sitapitia yale yote ambayo tunakwenda kuyafanya, lakini madiwani wenu na wagombea ubunge wenu tumewakabidhi ilani na nyingine nitazikabidhi hapa ili wapite wawaambie ndani ya mkoa huu tumepanga kufanya mambo gani. Niwahakikishie tunakwenda kufanya mambo makubwa mazuri zaidi kuliko yale tuliyofanya kipindi hiki. Lengo letu kama alivyosema mgombea wa ubunge wa Nzega ambaye nilimpa dhamana kwa waziri wa kilimo, lengo letu ni kuimarisha, kuhifadhi na kuheshimisha utu wa Mtanzania, utu wa mwana Shinyanga, Mtu wa Tanzania popote pale alipo, ndiyo kazi yetu tunayoomba mtupe tukaifanye ili utu wenu unawirike na uheshimike. Ndugu zangu, pamoja na tulioyaweka kwenye kitabu kama ahadi za ilani, kuna maombi mapya ambayo hayamo kwenye ilani yametolewa. Nataka niseme nimeyapokea na utakwenda kuangalia uwezekano wa kuyafanyia kazi, na wala isichukuliwe kwamba ahadi za mgombea alipopita Shinyanga. Hapana, tunayapokea, tutakwenda kuangalia uwezekano wa kuyafanyia kazi. Pengine wakati tunatekeleza mengine na hayo mengine yatakuwa yanatekelezwa humo humo bila kwamba haya ni maombi maalum. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, maombi tumeyapokea. Sasa niendelee kuomba kura. Niendelee kuomba kura kwa sababu hilo ndio jambo kubwa lililonisafirisha kote kuja hapa kuwaona wana Shinyanga na kuomba kura. Najua nisingekuja kwa wingi huu, kwa heshima mlioionyesha, hata nisingekuja mngepiga kura. Lakini uungwana unataka lazima nije, tuonane, tuzungumze, halafu niombe kura. Hasa kwa sababu vijana wangu wamenizungumzia, mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye kuomba kura. Na niwaombe wagombea ubunge waje hapa, wagombea udiwani tujipange pale chini ili tuombe kura kwa pamoja. Lakini kabla kuomba kura, nitagawa ilani kwa wabunge, ambapo madiwani tayari wana ilani zao.
Ilani ambazo mgombea urais anazigawa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Mambo yote ambayo yanakwenda kufanywa katika mkoa huu yameainishwa katika ilani hiyo ya uchaguzi, kuanzia sekta ya maji, nishati, afya, lakini miundombinu ya barabara, lakini masuala ya uvuvi pamoja na ufugaji na sekta ya kilimo, yote yapo huko ndani. CCM hoye! Dr. Samia hoye! Kwa hiyo Oktoba 29 tukatiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kazi na utu. Hebu hapa mbele nyamazeni, nataka kule wana Shinyanga kama wanaitikia kazi na utu. Wana Shinyanga, CCM oye! Kazi na utu. Haya, tuko hapa kuomba kazi Chama cha Mapinduzi, mtupe. Tupeni kazi ambayo imo ndani ya vitabu humo. Lakini hapa niko mimi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa majina naitwa Samia Suluhu Hassan. Ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na mimi ni wagombea ubunge wa majimbo mbalimbali ndani ya mkoa wa Shinyanga, wako hapa pamoja nami, na utatu wetu ni madiwani. Madiwani wako hapa mbele, wako na ilani zao mkononi. Na hawa madiwani ni watu muhimu sana kwenu, kwa sababu mabilioni yote yaliyotajwa yanashushwa kupitia halmashauri. Madiwani hawa ndo wanapokea, wanaangalia maelekezo tuliyowapa na kusimamia utekelezaji wa miradi. Ni madiwani hawa, msiwaone watu wadogo. Hili ndilo bunge la hapa Shinyanga, hili ndilo bunge lenu. Niwaombe wana Shinyanga, mkienda mkiwachanganya madiwani hawa, kijani, nyeupe na nyekundu, buluu na manjano, lugha haiendi kuwa moja kwenye vikao vyao. Kutakuwa kuna ubishi mkubwa, na kukiwa kuna ubishi maendeleo yatachelewa. Niwaombe sana, turudishieni madiwani hawa ili lugha ikawe moja kwenye vikao na maendeleo yaende haraka haraka. Hivyo basi, mimi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wagombea ubunge pamoja na wagombea wetu wa udiwani, Sote kwa pamoja tunaomba kura zenu ndugu zetu wa Shinyanga. Sasa tunamwomba Mwenyezi Mungu tarehe 29 Mungu atuamshe salama na furaha, na wote, kila aliyeandikishwa atoke aende akapige kura. Niwaombe baba au mama wa familia, usitoke peke yako. Una vijana wameandikishwa, toka nao, nenda nao, twendeni kwa pamoja asubuhi mapema. Lakini mabalozi wetu wa maeneo, hakikisha watu walioandikishwa kwenye eneo lako na mlioandikishwa, balozi akija akigonga hodi, nenda na balozi wako, kapigeni kura. Mambo yamewekwa vizuri, hakuna muda mrefu wa foleni, nchi iko salama. Nenda kapige kura, rudi kafanye mambo yako mengine, kama ni kwenda shamba au mengine, kapige kura, rudi fanya mambo mengine. Sasa ndugu zangu wa Shinyanga, mimi nataka nione mikono ambao leo hapa wanatuahidi watakwenda kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, wachague rais, wa bunge na madiwani. Ndugu zangu, mikono juu, tuone kura zetu, tuone kura zetu. Mimi ni bingwa wa mahesabu, na hesabu hapa hapa, na hesabu hapa hapa. Zaidi ya kura milioni 2 na kitu hivi. Asanteni sana. CCM oye! Haya ndugu zangu, Mungu awabariki na kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana sana sana. Tuombeni dua, tunaelekea Kahama sasa. Asanteni sana, wabeja sana.
Shinyanga hoye! Hapa mbele kama ambavyo mnaona wananchi wa Shinyanga, kuna bango kubwa, naamini mpaka kule juu mnaliona vizuri. Wana Shinyanga, mnaliona hili bango? Wangapi mnaliona? Nyanyua mikono juu namna hii.